Sehemu moja ni B Records material au vipi? Sehemu ambayo ngoma nyingi sana za Weusi huwa zinasikika kutoka hapa, lakini pia tunajua vizuri kwamba hata ukifanya ngoma sehemu nyingine lazima hapa pia inaweza kapita na vitu kama hivyo hapa. Sio unanipata Shimie and T-Boy?
Yeah, tunakupata vyema kabisa bro, vyema kabisa.
Tunakusikia, tunakusikia.
Okay, so niko na Weusi of course, na tunajua dude linapoamshwa and vitu kaa hivyo, kwa vitu vingi sana vinakuwa vina happen kutoka kitaa, sababu watu wengi huwa wanaifurahia sana ile ngoma inavyopigwa and vitu kaa hivyo. Ukisikia naliamsha dude, so kuna watu wanaamsha madude yao. Mimi mwenyewe inawezekana naamsha madude yangu, au sio? So siwezi kujua ni madude gani, chochote.
Now.
So sasa hivi napiga story na Weusi of course, wataniambia mapenzi ya Naamsha Dude, lakini pia kwa nini waliamua kutoa ngoma hii wakati Madaraka still ilikuwa inafanya vizuri. Niko pile nalijibu hilo pia.
Oi. Unajua game ya sasa muziki inavyoelekea, huwezi kurun industry kama una run kwa nyimbo moja, au sio?
Yep.
Sasa hivi watu wana run industry kuwa na madude manne matano, unaelewa? Alafu pia sisi tunarekodi muziki mwingi sana, so muziki hauwezi kukaa na pia kwa sasa hivi tunataka tuchukue industry yote, unaelewa?
How yani unavyosema mnachukua industry yote na kwa kweli.
Yaani ukiamka ukiangalia East Africa asubuhi unaangalia Quality Time ya G Nako. Ikifika saa 4 hivi unaangalia Nuru.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Mchana hapo unaweza ukabeng na Waya. Saa 8 unakutana na nani na Quality Time. Jioni saa 10 saa 9 huko tunaliamsha dude. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kwenye joints, kwenye daladala, kwenye clubs, kwenye nyumba, kila mahali tutaka ngoma ya Weusi kwenye playlist.
Lakini kuna baadhi ya fans wanasema Naamsha Dude kama imefunika ngoma nyingine zote. Ukiangalia Quality Time ni kama sasa hivi imekuwa kimya sana, Naamsha Dude ndio imekuwa kelele ya kila sehemu ya mji.
Yaani Amsha Dude imefunika ngoma za watu wengi.
Sio za kwetu, au sio? Kwa sababu
Tumejikataa.
True that, true that.
Quality Time ina mambo yake, kwa sababu na Nuru ina mambo yake, Lucky Me ina mambo yake. Huwezi sema Amsha Dude amefunika, alisema kwamba Amsha Dude sasa hivi ndio track namba 1. Madaraka, Quality Time, Nuru zimepisha kidogo Dude iwe namba 1, lakini zile bado ziko kwa kutoka nyimbo tunazopata hapo bado ni za kwetu.
No.
Okay, tunakumbuka vizuri kwamba Gere ilifanya vizuri sana. And watu wanasema baada ya Weusi kufanya wote ngoma pamoja ilifuata Madaraka pamoja na hii na Dude, kwamba hamna ambayo imeifikia Gere. No, unajua mimi kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, yani yeah.
Ngoja niwape fact. Gere ilitoka kama mwezi kuhit.
Yeah.
Sawa. Madaraka ya Kulevya ilitoka asubuhi, jioni kwa ni hit.
Okay.
Dude imetoka teaser, wimbo hujatoka. Teaser imetoka. Kwa hiyo yani unaweza kuona kwamba Madaraka Kulevya ilivunja rekodi ya Gere, alafu Dude ikaja ikavunja rekodi ya Madaraka Kulevya. Kwa sababu Dude ni nyimbo pekee nafikiri Bongo teaser ikuhit.
King Sure. King Sure.
Yaani teaser tu ile ya ngapi nyimbo ikasha.
Yes.
Waulize weusi kwamba vipi walifanya mawasiliano na Gwajima, kwa sababu tumeshazoea ndio ulikuwa msemo wake ule kwa mshadude kwa mshadude.
Si bwana.
Vipi, ilikuwa kuna mazungumzo hapo kati?
Nikiwa pia nilisikia ile namba lako alijibu. T-Boy anauliza kwamba mlishaongea na Gwajima kwa sababu Naamsha Dude kama kweli sana. So vipi mliongea naye?
Aongea tu, ya kusikiliza.
Ni unajua, ni neno, ni msemo, na sisi kama wasanii namna ambavyo tunafanya ni kwamba tunapokuwa msemo sasa wewe kwenda sasa uingie kitaa vizuri, sasa ndio pale sisi tunatokea kwenyewe. Lakini msemo tulikuwepo, sisi tumeingia na tumeupeleka kitaa.
Na Gwajima kama aliupeleka 50%, sisi tumeupeleka 100.
Alafu vile vile katika kuwasilisha, yeye kawasilisha kitu kingine tumewasilisha.
Na sisi tumetumia ni kama kwenye Madaraka Kulevya. Tumetoa kitu kwenye muktadha wa siasa, tumeweka kwenye mapenzi. Tumetoa dude kanisani, tumeweka mtaani.
Okay, so tumemsikia Nikki wa Pili na G Nako ambapo wamelizungumzia hilo. Lakini kingine ambacho nataka kujua kutoka kwa Weusi ni the way ambapo wanafanyaga zile show zao. Najiulizaga maswali mengi sana. Hivi wanatumia muda gani kufanya mazoezi? Then wanaweza kutumia muda gani pia stejini, yani non-stop?
Ujue watu wengi wanafikiri kwamba show tunaiandaa siku ya show. Toka tunaanza kurekodi, tumeanza maandalizi ya show. Kwa sababu unajua G Nako anaporekodi mimi namuona, anapoingiza namuona, anapotoa mimi namuona. Unaelewa, mimi napoingiza Joe ananiona. Sawa. Kwa hiyo tukienda kwenye show, yani show ni mkusanyiko wa vitu vingi. Wakati tunarekodi, namna tulio Tulivyoisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna moment zinakuwa ziko natural ambapo sisi tunazijua kwa sababu tumekuwa nazo kuanzia mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye show inakuwa ni kama kilele.
Okay.
Kwa hiyo maandalizi ya show yanaanza toka siku sisi tunarekodi nyimbo.
King Shua.
Kuna chemistry fulani pale automatically inaweza.
I have a question. King Shua, waulize makundi mengi ya mziki yamekuwa pamoja na mengine yakavunjika.
Yep. Yeah.
Tumeona mengi sana yakiwa yanavunjika na kusambaratika, ila so far Weusi wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana na bado wako on chart na bado wako on trend na bado watu wanawapenda na vitu kama hivyo. What's the secret behind? Siri ya wao kuwa pamoja kwa muda mrefu hii ni nini?
Oh.
Jua atajibu.
Okay, John jibu hilo pia. Shimia anauliza kwamba Weusi ni moja ya kundi ambalo limekaa muda mrefu, sawa? Then mmeweza kumaintain kile ambacho mnakifanya. Nini siri? Kwa sababu kuna makundi mengi huwa yanaanzishwa then yanakufa and vitu kama hivyo.
Nafikiri kitu cha kwanza sisi nje ya muziki tumeishi pamoja kwa muda mrefu, tumekuwa marafiki kabla ya kuanza kufanya kazi. Na kitu kingine ni respect, upendo. Tumekutana na watu ambao tunafanana vitu vingi, na pia katika suala la uchapaji kazi. Na kitu kingine kwa sisi ni ukiangalia watu sisi ni brand, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema ni tegemezi kwenye Weusi. Kila mtu anaweza kusimama mwenyewe kufanya kazi zake mwenyewe. Na hata wakati tunaanzisha Weusi kampuni, target ya kwanza tulisema tuanzishe chombo cha kusimamia, sio kama kundi la muziki, ni kampuni kabisa, lakini kila mtu lazima awe brand aweze kujitegemea. Kwa
Okay.
No.
hiyo siri ni hiyo kwamba tunatoka sehemu moja kwa muda mrefu, tunajuana sana tabia nje na ndani, umeelewa? Sio kwamba watu tunaulizana kama binadamu sometimes, lakini inakuja suala la kazi ni kazi. Na end of the day, jina lako ni brand inajitegemea, Joh Makini ni brand, Niki ni brand, Bonto ni brand na unajua, so ni vigumu kidogo kutokea tatizo katika hiyo, lakini pia tunamtanguliza Mungu mbele kwenye masuala yetu ya kazi.
Yeah, true.
Okay, Joe, nataka uniambie pia ili msanii awe namba moja, kitu gani inatakiwa akifanya au ana kigezo gani kuwa namba moja katika taifa?
Sure boy.
Kuwa namba moja, kwanza lazima uwe na talent lakini talent pekee haitoshi.
Yeah.
Yaani kama una kipaji, lakini katika 100 kipaji chako tu 10%, alafu 90 ni nidhamu, kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka, ubunifu, connections, umeelewa?
Yeah.
Ni 90% ni vitu vingi
King Shua.
Yeah.
na kipaji tu yenyewe haitoshi.
Kila mmoja hapa niambie amekubali verse ya nani kwenye dude.
T-Boy.
Yaani kila mmoja asema amekubali verse ya nani kwenye dude.
Okay, swali kutoka kwa T-Boy inasema kwamba kila mtu aseme kwamba amekubali verse ya nani kwenye dude. So Nikki Pili atasema, G Nako atasema pia na Joe atasema pia.
Mimi nakubali verse ya G kwa sababu iko amerap alafu ameimba, lakini ameimba katika level ambayo rap na uimbaji hazijapishana. Ukisikiliza kwa haraka unaweza kufikiria ni kitu kirahisi, lakini ni kama wewe ni mwanamuziki unajua kile ni kitu kigumu kukifanya.
G?
Swali gumu. Lakini nafikiri verse ya kwanza ambayo tuliweka ilikuwa ni verse ambao nafikiri tulikuwa tuna vibe ni verse ambayo ilikuwa kama mwongozo wa kitu ambacho nataka sisi tukifanye pia. Kwa hivyo nafikiri verse ile ilikuwa ni verse.
Joe?
Bwana, mimi nakubali verse yangu.
Kweli dude.
Kwa hiyo Joe yeye anakubali verse yake tu, unajua?
Verse yangu ndio ya kwanza bale, hata ukiangalia kusema kweli, au sio bwana?
Mpaka hapo tushajua verse ya nani kali, au sio?
Au nyingine ambayo imetisha kidogo labda kidogo. Labda hiyo tisha baada ya kwako sasa.
Kiukweli kila verse ina vitu vyake tofauti kufananisha na nyingine. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni ngumu sana kusema verse ipi ni kali kuliko nyingine. Sababu kama unaona G amechanganya rap na kuimba fulani ambavyo sio rahisi. Nikki amecheza na maneno, yani unajua amecheza na maneno katika mtindo ambao sio kawaida. Umeelewa? Mimi nimeingia kama na melody fulani, lakini baadaye nimebadilisha flow, umeelewa? Kwa hiyo kila verse ina vitu vyake adimu ambavyo verse nyingine haina. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kusema kama verse hii ni bora kuliko hii, lakini naanza na yangu.
Nice. Oa, sisi inabidi tuende kwenye short break brother huku unajua eh.
Okay, still jibu kutoka kwa Joe.
Lakini kaa hapo hapo na wewe usiachane nao, maswali ni mengi sana.
Okay.
Tutaungana na wewe very shortly.
Ladies and gentlemen, you already know.
Usicheke sana. Usicheke sana. Kazi.
Jikaze.
Well, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hii hapa, right?
Aha. Aha, dongo letu la leo ni kwa wale watu ambao wanapenda kucheat kwenye magames. Watu wanapenda kucheza games sana, lakini kuna wale macheaters, yani utafanya tu a way kucheat. It's any game, PlayStation, sijui nini, any game unapenda kucheat. So kama unajua you love to play games, alafu pia unapenda kutumia the other way around kushinda, inakuwa sio issue. Raha ya game ni kwamba cheza, ushindwe au ushinde, ndio inakuwa ni furaha ya game, yani kwamba nimekufunga magoli kwenye PlayStation ama ni kwenye mchezo wote ule, inakuwa it's fun that way. Sio kuliko ucheat ile onekane ndio mshindi, inakuwa sio issue. So hii inahusu wale watu ambao wanapenda kucheat kwenye games.
True that. Hilo lilikuwa dongo letu la leo, lakini right now pia tuna story mingi sana ambazo inabidi tuzipige. Tuko na mgeni pia studio ambaye utapata nafasi ya kumfahamu ni nani anafanya nini, lakini Chapa Moko Chapa 101 pia na kama inahusika, right?
Okay.
Kama vipi tuanze ni hapo. Press play.
I don't care. I love it.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono Bana, mambo vipi? Tulia DJ, DJ tulia. Oya, mambo vipi washikaji? DJ tulia bwana. Mambo vipi? Mambo vipi? Eh bwana, saluti, saluti. Chaka boy, saluti. Mambo shega. Asumani akishalewa anashindwa kujielewa. Tabia ikabadilika na sasa yamemkuta, anasikia anajuta. Bwana DJ unamzuka, twende basi. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kicha kimempanda je, baada ya kukuta mzee. Wengi walizani karogo na jihadi, kumbe kibangi kimempanda kichwani. Kicha kimempanda je, baada ya kukuta mzee. Wengi walizani karogo na jihadi, kumbe kibangi kimempanda kichwani. Kichaa cha Jerry kilianza kama mzaa, kitumzaa kitumbo joto, pepo changanyikiwa, ambiwi aoni watu hapa mtaani tumtafuti yeye Jerry ni mabusi pesa zishikwa wazazi mara mara hivi sasa akamatiki anakula kama keki, wasiomjua walibaki kumcheka tulibaki kusikitika. Jamani, si sana nini Jerry kwa sasa si yule wa zamani, kwani ameshadata, huwezi kumtamani, anashindana nasi kula uchafu mbele yangu mambo anayofanya ni hasara kwenye ukoo, anajina kama kaka kwa wengi hata tulizane utani, wengine walisema amelewa jirani, kumbe si lolote, ila maji tu kichwani, vituko na burudani, ikaneni hatari, anatembea katikati ya barabara magari, sometimes anavua nguo za ndani, kisha anavaa na kujiita yeye nani, sometimes anavua nguo za ndani.
Yap, heshima ya Bongo Flava. Hicho ni kati ya vipande ambavyo vilijili na ni kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kwa stage. So the Ground Family, big up sana zile kwao. Don't worry, nitakuonyesha vipande vingi sana kupitia Chapa Moko Chapa 101. Kama hukupata nafasi ya kuhudhuria wala kujua kile kilichojiri mle ndani, watu walitisha kinoma noma, right? Nadhani kama inabidi dondoke na nini?
Na mchongo wetu.
Mchongo wetu. Tufungue safe right now ili tuweze kudondoka na mchongo and we'll be right back.
Yeah. Welcome back in the building, guys. Kuna watu ambao sometimes wanakuwa wanasumbuliwa na maumivu ya kichwa for one reason or another. So nitakwambia jinsi ya kudeal na maumivu ya kichwa bila kutumia madawa au nini na nini na nini. Cha kwanza, unashauriwa unywe maji mengi. This is very scientific kwamba sometimes unaumwa na kichwa kwa sababu umepungukiwa na maji mwilini na ubongo unashindwa kufunction vizuri kwa sababu ya upungufu wa maji. Kwa hiyo unashauriwa pia unywe maji mengi kama unaumwa na kichwa. Na pia something else, Kama ni TV, kompyuta ama ni simu unatumia kwa muda mrefu, pia inaweza kusababishia maumivu ya kichwa in terms of kama unawezekana unatumia mwanga mkubwa sana kwenye TV ama una kompyuta ama simu unatumia kwa muda mrefu, kwa hiyo inaweza kusababisha kichwa kikauma. Kwa hiyo unatakiwa utake break kidogo kwa vitu ambavyo unatumia kama ni kompyuta ama ni simu ama pia kama ni TV. Kingine pia unaambiwa tumia kitambaa kibichi then unaweka kwenye forehead yako kwa ajili ya kutuliza maumivu. Sometimes inahitaji tu kichwa kipumzike. Unashauriwa uchukue kitambaa chako kilaini tu kibichi, alafu unakiweka hapa, afu unalala tu hivi unapumzika, inapunguza na inakata maumivu ya kichwa. Then something else, weka kichwa chako loose. Kama labda let's say wakina dada wale wengine wale wenzetu na mimi ambao tunavaa mawigi, zile nani zinakuwa zinabana sana, kwa ile mishipa ya damu sometimes inashindwa hata kutembeza damu vizuri, au wakina kaka wanavaa kofia zinawabana, short zinawabana, ama labda ni headphones ama ni nini unabana unavaa kichwani zinaumiza kichwa, ile mishipa. So sometimes unaambiwa make it loose, yani kama una kitu kiachie kichwani kama kinaumiza, unless labda leo ni msuko ambao umesuka ambao itabidi sasa uvumilie tu hivyo, dada mwenzangu. Alafu cha mwisho pia unaambiwa pumzika au ondoka sehemu yenye jua kali sana ama baridi kali sana. Sometimes inasababisha maumivu ya kichwa. Sio kila maumivu ya kichwa tunakimbilia kumeza dawa, sometimes sio nzuri kwa afya yetu. Tufanye tu vitu kama hivi nilivyoshauri, inaweza ikawezekana ikakusaidia katika maumivu yako ya kichwa. Nifungia safe, afu tukirudi tunapiga story na King Shua pamoja na Weusi. And we're back again in the building, guys. So tunaenda na King Shua ambayo ile helicopter limetua kwa kina Weusi. King Shua.
Yo, so still nipo na wewe tunajua vile ambavyo tunatakiwa tufanye vitu kama hivyo hapo.
So
Sasa hivi nampa nafasi ya moja ya fans ambaye atauliza swali kwa Weusi, swali lolote, then Weusi utalijibu kutoka hapa.
Okay.
So kuna fans ambaye atakuja hapa kuuliza swali, ataniambia ni nani, then swali gani kwa mtu yoyote kati ya G, Nikki au Joe Makini. Yes. Unaitwa nani?
Naitwa John.
Okay. So swali linaenda kwa nani kati ya
Swali lina kwa wawili, G Nako na nani na Mr.
Okay, swali linasema?
Swali nauliza hivi, tumeshaona Joe ameshatoa nani na wasanii wa nje. Tulikuwa na nachouliza ni kwamba je, wana mpango gani G Nako na Nikki wa Pili kuhusu na kufanya wasanii wa nje collab?
Okay, so ni kwa pili na G Nako anajibu hilo pia, mpango ukoje kufanya collab na msanii wa nje, kwa sababu Joe Makini kashafanya collab na watu wengi ambazo tumezisikia, nyingine amezitaja yeye mwenyewe kwamba zitakuja ni vitu kama hivyo.
Collab na sisi tumefanya lakini bado hazijatoka. Kuna collaboration kubwa, siwezi kusema, lakini zipo collaboration kubwa, nafikiri zitatoka. Gia nazo, mimi nazo, tunazo pia kama Weusi. Kwa hiyo ni mambo ya muda tu. Yaani collaborations.
We'll talk.
Okay, so collab zipo, ameshasema Nikki. So muda utapofika watatoa hizo collab na vitu kama hivyo. Lakini nataka Nikki wa Pili aniambie kwamba ni nani huwa anasemaga kwamba hii ngoma itoke, yani mkishakuwa weusi sasa, mkishakutana wote watatu, nani huwa anakuwa na final say ya kusema kwamba hii ngoma itoke?
Ngoma ni wote, sio sisi tu, pia na watu wetu wengine wa karibu. Unajua muziki unatengeneza kwa sababu ya watu. Ukigusa watu 10, unaweza kugusa watu wengine 100. Unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna mawazo yetu, lakini tunataka mawazo pia watu wengine wa kawaida kabisa. Kuna watu ambao tunaangalia from technical, sisi tunaangalia technical, like mimi najua Kijia member, hiyo melody ni kali, flow ni kali, content ni kali, lakini je, mtu wa kawaida anaipokeaje? Kwa sababu at the end of the day hao ndio watu ambao wanasikiliza muziki ambao tunatengeneza. Kwa hiyo lazima pia upate kutoka kwa mtu wa kawaida kabisa.
Okay, jina lako nalijibu hili hapa kwamba nani anaongoza kati ya Joe, G pamoja na Nikki wa Pili kuwa na kolabo na mwenzie, yani nani ambaye anaongoza kuwa na kolabo nyingi na mwenzie?
Nafikiri mimi na Nikki.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi hatufanyiagi, unajua kazi sisi ikitokea tumekutana studio tumefanya.
So Joe atokee mara nyingi sana studio au?
Anatokea, lakini unajua kila kitu tunatengeneza kwa vibe, yaani sio kwamba lazima kitu fulani tukifanya Joe pia lazima naye afanye, ama kitu mimi nikifanya na Joe lazima nipe.
Okay. So kuna story pia watu wanasema kwamba mwanao Samantha ni kwamba aishi Bongo. Hiyo story ikoje?
Yeah, anaishi mimi.
Anaishi Holland. Okay. Jina lako pia nataka unijibu lingine ni kwamba una spend how much kwenye mavazi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanakugundua kwamba G ni moja ya watu ambao wanavaa sana.
Nice.
Hilo likiwa la mwisho, King Shua.
Kwa hivyo Yani every time, anytime, nikiwa barabarani, nikiwa sehemu yoyote, na nguo nanunua, nikiwa nataka kuvaa, najua ni kitu gani navaa kwa sababu najua kitu gani natakiwa kufanya kwenye mavazi.
Okay,
Sio kitu ambacho kinanisumbua kwa sababu nakipenda.
okay, Shimi, nahisi hivyo ndo vile ambavyo itakuwa tufanye, alafu tuzungumze na Weusi pia.
Yeah.
Lakini la mwisho tu please, ili hiyo la mwisho ni kwamba nataka Joh Makini aniambie album ya Jay-Z imeshatoka sasa hivi. Then wewe ni mmoja wa watu ambao wanavutiwa sana na Jay-Z, lakini Jay-Z tangu ameanza kufanya muziki hatumsikia akiswitch na akibadilika. Unajua, no, it's kama
Obama hakufishi
Jay-Z ana okay.
Bro, yani sijui labda unataka kufi rasta au
potea.
I mean kwamba tunapomsikia, tukimsikia Jay-Z, tutamsikia Jay-Z pia kuna ngoma nyingine tutamsikia the same same, ndio kitu ambacho nakizungumzia.
Jay-Z anabadilika kabisa.
hiyo ya msikilizaji.
Ukisikiliza saa 10:44 ngoma yake sasa hivi. Ukisikiliza Blueprint, ukisikiliza Magna Carta Holy Grail iliyopita tofauti. Ukisikiliza Magna Carta ukasema usikilize Blueprint 3 ya mwisho tofauti. Ukirudi nyuma hapo usikilize American Gangster na nini tofauti. Na sisi amekuwa ndo kitu ambacho tumejifunza kikubwa kwa Jay-Z kwamba every track, every sound tofauti, flow tofauti, content tofauti.
Huwezi kusema flow alizopiga kwenye Kill Jay-Z ndio hizo hizo amerudia kupiga kwenye Smile.
Martin au kwenye
Okay.
Ingawa ni kwenye same album
Sure boy.
Yeah.
Nadhani kama tumetisha hivi, alafu pia time inakuwa kama inakimbia ndugu yangu, au sio?
Aw.
Big up sana ziende kwa weusi, big up sana kwako pia mzazi kwa kuweza kulituliza helikopta pande hizo.
Thank you guys.
kwangu mimi.
Okay, asante sana. Of course, helicopter ndio hivyo, tunamaliza hivyo, then wiki ijayo unajua vile ambavyo huwa tunafanya pia, lakini leo tumemaliza na Weusi.
Naam.
So kwa fans wao waendelee kuliamsha dude and vitu kaa hivyo.
Thank you.
Na sisi huku tunaliamsha dude, au sio?
Yeah.
Nice. Oi, sidhani kama ilikuwa ni weusi hao wakiwa location na wamejaribu kupiga story kuweka vitu sawa kuhusiana na ngoma yao mpya kabisa tunaliamsha dude, na wameelezea vingi sana ambavyo nadhani umevielewa. Tuko na mgeni mwingine pia studio right now aweze kujitambulisha ili tuweze kwenda short break and we come back. Hey, tuweze sawa mwanangu, mwambie ni nani?
Ya, mimi naitwa Kilimali, natoka Town, ni mwanamuziki wa dancehall. Nawakilisha, ndio kuja kutambulisha video yangu leo.
Hii ni nyingine tena mpya, right?
Ya, ni mpya, ya.
Kabla ya baada ya ile nyingine pia.
Katikati ile.
Katikati.
Ya, huyu mada demu ile tulikuwa tunaita.
Okay. True that. Oi, kama vipi? Tuanze short break, tukirudi tupige story.
Ah ah, usicheke sana. Usicheke sana. Kazi.
Jikaze.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen. We're killing time like nobody's business ndani ya mjengo. Okay, hii ni track mpya kabisa.
Ya.
Tumezungumzia nini humu ndani?
Ah, inazungumzia mziki nilivyoandika inazungumzia mziki, lakini ukijaribu kuisikiliza kama inazungumzia mapenzi vile.
Ah, lakini okay, unazungumzia mtu akisikiliza anaweza akahisi ni mapenzi, lakini unazungumzia muziki.
Ya. Ya. Mziki, ya.
Kivipi yani?
Yaani kwamba mziki unaweza, yani mziki unaweza uka hata kama unajisikia vibaya ukasikia mziki, unaona, ukawa kwenye mood, unaona eh?
Muziki Okay.
Yeah, mziki kwamba
Na umefanya mwendo wa dancehall kama zamani.
yeah, dancehall, yeah, dancehall, real dancehall Jamaica.
Umeamua kustick na dancehall au itafika point utabadilisha aina ya muziki?
Kwa nitabadilisha kidogo, lakini itakuwa ni dancehall ile ile, lakini nitaweka vionjo fulani vya mziki wa bongo na kumix na mziki mwingine.
Previous track ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana ya pale kati, right?
Yeah.
Ni ngoma ambayo imefanya poa sana na imepata airtime nzuri. Vipi unahisi hapa yenyewe itafanya fresh kama ile?
Yeah, hii ni zawadi ya mwaka huu 2017, itafika mbali.
Wow.
Ukiangalia video ina creativity kubwa sana, kama Jamaica vile, yaani utaangalia video utaona fresh. Yeah.
Speaking of that, tuicheki sasa hivi right now. Press play.
Akili mali dedi chana.
I wanna dance, wanna shake, wanna sing with you.
Maadhi ya Jamaica ndo yako wapi humu ndani? Mimi nataka nijue. Mama umeniambia umeshoot katika maadhi ya Jamaica.
Yeah, yani ukiona ngoma kama ni ngoma fulani ni ngoma fulani ambayo ni imepoa, lakini kilichofanyika pale ni dance. Yaani watu wamedance sana yani pale ndani.
Oh, ndo maadhi ya Jamaica, right?
Yeah.
To be honest, ile ngoma yako ya mwisho pamoja na video yake nahisi bado ni nzuri sana kuliko hii ngoma yako sasa hivi.
I feel like the video is iko very rough and kama vile hamna script, alafu yani things are everywhere. Alafu mimi kwa mtazamo wangu I think chorus ndo kila kitu kwenye muziki. Yani unajua unaweza kuwa na verse mbaya nini, lakini ile chorus tu ikishabamba inakuwa inabeba kila kitu.
Yeah.
Do you think chorus yake imefit vilivyo kwenye ngoma yako? Kwa ukweli, usi nani tu.
Kwa mimi kwa mtazamo wangu na ambavyo nilikuwa nataka muziki nani track yangu iwe, nilikuwa nahitaji iwe vile, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa ni ragamuffin ambayo ni dancehall. Ya, unaona eh? Lakini hii ni sweet, unaona eh? Ni sweet lakini ni dancehall, yeah, it's sweet, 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 yeah, sweet, kama kitu kama sweet reggae.
Ini sweet. Ini sweet dancehall. Sweet raga ama sweet dancehall? Kama, lakini sio.
Ya, yani iko pale, yeah.
That means haina jina.
Kwa nini Lady Tana?
Wow.
Why umeamua kumshirikisha kwenye track yako hii?
Ya, kwa historia ya mziki wangu sijawahi kufanya mziki na msichana. Ya, kwa nikaona ni vizuri pia nikafanya naye ili niweze kupata mashabiki, ya.
Kwa nini yeye sasa? Kwa nini uliamua kufanya naye yeye?
Kama yeye niliweza kufanya naye kwa sababu pia alikuwa available studio, kwa sababu tumefanyia Arusha pale. Kwa hiyo akawa pale kwa wasichana wa Arusha ambao mimi nilikuwa nawajua, nikamwona huyu, nilisikiliza track zake kama mbili, nikaona huyu anaweza kafit.
Okay.
Yeah.
Naam, tuenzetu kwenye short break. When we come back in the building, ladies and gentlemen, bado tutakuwa hapa hapa. It's all about good everything. Yep, CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo. Very easy. Kama maisha yako ingekuwa ni movie, usingekubali nani aiangalie hiyo movie? Yaani kama maisha yako ingekuwa yani unaigiza yani mwanzo mpaka mwisho, ni nani ambaye ungesema a wewe usiangalie hii, haikuhusu, au hii sitaki uione?
Kwako.
Mimi ni mama wangu.
Mama yako unahisi kwamba
Yeah.
Kwa nini?
angeona vitu vingi sana ambavyo
Yeah, angeona vitu vingi sana ambavyo vingeweza vikasababisha unaona, akaona labda napotea au labda ya vitu kama hivyo, au labda akawa yani kuna baadhi ya vitu vingine vina positive, ni positive na vingine ni negative ambavyo yeah.
Okay, true that, true that.
Kwako?
Mi kila mtu fresh angeangalia, ningeruhusu kila mtu angalie. Kasoro watoto, kwa ingekuwa ni above 18.
Kwa sababu ni full uchafu.
Kwa sababu ni action, ngumi, damu damu, kupigana, yani movie fulani la action.
Damdam haziwagi rated.
Zinakuwa rated. Huwezi kwenda kumpeleka mtoto kuangalia movie na madam mengi.
Sio huwezi kumpeleka, lakini haziwagi rated.
Zinakuwa rated, haruhusiwi kuangalia sasa.
Nitajie one movie ya damu inakuwa rated.
Wewe mzazi unaweza kumruhusu mtoto angalie Saw.
Yeah. Sasa
Exactly, asante. Hapo hapo. Sasa kwangu mimi design hiyo.
well, okay, mtazamo wako. Me I think my boss, sitamruhusu boss wangu angalie maisha yangu kwa sababu I have other life after kazini. I wouldn't want my boss ajue, so I don't know. I'd say my boss kwa leo. So nikakuuliza earlier kwamba ungependa kufanya kazi na msanii gani, ukasema hakuna. So far unataka kusimamia mziki wewe kama wewe. Unadhani collab zinampandisha msanii au zinamshusha?
Kolabo zinakupandisha, ila kwa kusimama mwenyewe kama mwenyewe unaweza ukafika mbali zaidi. Yeah.
Okay, true that. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki? Unawaambia nini fans?
Naambia endelee kusupport ni kama mimi, waendelee kusupport video zangu YouTube, waweke comment pale, sababu muziki wangu kama muziki mimi nafanya mwenyewe na timu tu ya watu ambao wananipa support. Kwa hiyo nawakaribisha wanitafute, waniandikie comment pale, nitazijibu zote. Yeah.
Okay, true that, true that. Na tegemee collab kutoka kwa nani labda? Ukiacha na hii hapa ambayo imefanyika sasa hivi. Kuna collab zingine zinatarajia kuja?
Yani yeah, of course zipo collab, lakini mimi huwa nachotaka napenda kufanya, napenda track iwe pale, then the producer aniambie huyu mtu fulani anafaa.
Anafaa kukaa. True that. Asante sana kwa kuja kwenye show, mwetishe kinoma noma.
Yeah. Sana.
Naam.
Thank you kwa kutune in every Monday to Furahi Day kuanzia saa 11 mpaka 12. Big up pia kwa King Show pamoja na timu nzima ambayo ilisababisha yeye kufika kule na helikopta lake kwa Weusi. Big up kwa yule umetuma comment zako nyingi sana katika mtandao wetu wa Facebook ambao ni facebook.com/tv.tv. Fanya kunifollow on Instagram @VanillaDrama V Drama Baby if you know what I mean.
True that, simple as that. Pia T-Ball 360 mitandao yote ya kijamii utakuwa umetisha kinoma noma, Instagram zaidi. Sisi tuna sign out kwa siku ya leo, tumemalizia hapa. Kesho nao siku pia usitaki kujua tuko na nani babu, na usitaki kukosa.